Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, baada ya kutoka katika darsa za buyutun la tadkhuluha almalaika, tuko katika jambo la mwisho tulisema min alkabair, na kuyazungumzia alkabair, haya madhambi makubwa yametupeleka katika hizi nasaha za Mola subhanahu wa ta'ala, alwasaya alashr fi alquran. Wasaya hizi katika Surat Al-An'am tumeona 151, 152 na aya 153, mambo 10. Dhalikum wasakum bihi, dhalikum wasakum bihi, dhalikum wasakum bihi, dhalikum wasakum bihi. Haya ndio anakuhusieni Mola wenu, la'allakum taqilun, la'allakum tadhakkarun wa la'allakum tattaqun. Matatu huenda mkapima katika akili zenu, mkatafakari vizuri, mkakumbuka, mkamcha Mola subhanallah. Maana kubwa sana hii zote ni maana ya wasaya nini? Nataka tumia akili yako usikilize yale unahusiwa, alafu kisha uyakumbuke na uyadhukuru, alafu baadaye uyatie katika moyo wako, umche Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kila neno katika Qur'ani na maana yake. Aya hizi tatu zimetupeleka kwenye surati Isra, aya nyingine zile zile wasaya zilizoko kule takriban kama zile, lakini kwa maneno mengine matamu zaidi na ufafanuzi zaidi, kama tulivyoona jana katika darasa yetu jana. Tumesema jambo la mwanzo, aya ya 22 katika sura Bani Israil, ndio kwa jina jingine surati Isra. Tumeona jambo la mwanzo, Mwenyezi Mungu anasema la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. La mwanzo hilo. La pili tukasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, hiyo continuation mkakamilisha ile aya 22. Waqadha rabbuka, ameshaamrisha Mola wenu kwamba msimwabudu ila yeye, wa bil walidaini ihsana. Akaleta nasaha ya pili, na kwa wazee wawili wafanyie wema. Alafu tukaelezea yote yanahusu kuwafanyia wema katika yaliyokuja katika ya 23 na 24, kwamba tupokuwa mzee wako mtu mzima, imma blughanna indaka alkibar ahaduhuma, mojawapo au kilahuma, au wote wawili wazazi wako, basi na wao wako katika nyumba yako, wako katika udhaifu na kutegemea msaada wako, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Tukaeleza namna gani kwamba Mwenyezi Mungu anatunasihi nasaha nzito sana kwa wazee wawili, kwa sababu ndo milango ya peponi. Siku anokufa wa mwanzo usikitike, nusu ya milango ishafungika peponi, na anapokufa wa pili katika mikono yako, basi ulia machozi kweli, kwa sababu mlango wa mwisho wa mlango wa kuingia peponi kutokana na wazee wako ndio ushafungwa mwingine huo. Kwa hivyo iliyobakia ubembeleze wewe, uchokore chokore katika funguo hizi, afunguke mlango kwa kuombea dua kila mara, kila nakumbuka, rabbi ighfirli wal walidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli wal walidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ombe maghfira na rehma. Alafu pia hukuku za wazee zinaendelea kwa kuwafanyia wema wale sahibu zake wazee na jamaa zake wazee, yani akina ami zako na wajomba zako na mashangazi yako, hao wote wanahusiana na baba yako, basi hawa wote hawa wanataka nini? Kuwafanyia wema ili utimize nini? Bir liwalidaika, babako na mamako, watimize wema baba na mamako hata katika kufa kwao. Naam, ziko hukuku zao. Hapa nasema nini? Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiwaambie hata uf, nimeshachoka, haishi kutuma sijui nini. Haya maneno haya kusikitika na kunungunika kwa moyoni bila kusema, wanayo watu wengi wanafanya kutoka naturally inatoka, lakini nini, kila ukifikiria makamu ya babako na mamako, heshima aliokuwa nayo aliojaliwa na Mola wako kwa ile kazi kubwa aliyofanya kukulea wewe na ndugu zako, basi hawastahiki hata neno uf, hata neno uf.
Na wala takula uff wala tanharuma, asikwambii tena zaidi kuliko uff wala tanharuma, ukakaa ukawakemea ukakaripia, waqul lahum qawlan karima, waambie useme nao kwa msemo wa heshima kabisa. Karima tumesema ukarimu maana moja, na karimu nyingine heshima. Amekirimiwa bwana, ameheshimiwa, amepewa heshima, amepewa zawadi, amepewa nini, hiyo katika pia maana ukarimu. Kwa hivyo alafu kisha tukasema wakhfidh lahum janaha dhulli min rahma. Daima tumeelezea kwa urefu jana, uinamishie bawa la rehma, la unyenyekevu na rehma na huruma. Haya yote haya wanastahiki huruma. Wazee katika hali ya utuzima, ya udhaifu, ya ugonjwa, ya mambo mengi ya kufikiria, siku zishakurubia za kuondoka duniani, mengi wanakuwa nani yanawafanya katika masikitiko. Wakati mwingine wanataka maneno matamu kutoka kwako wewe mtoto, wanataka maneno mazuri, wanataka rehma zako, wanataka huruma zako, wanataka unyenyekevu wako, wanataka nasaha zako, wanataka kila kitu kilicho kizuri kinatoka mdomoni mwako na kinachotoka katika uso wako, bashasha, ibtisama, na haya yote haya ni katika njia za kuwapoza moyo, na katika njia za kuwapoza moyo. Bali ukijua kama kuna vitu wanavipenda wao, ikiwa katika chakula, vinywaji au chochote kile, si vibaya ukaletea. Au leo nimekuletea surprise. Wanapenda wazee watoto kusema surprise siku hizi. Baba mzigo wako, mama amekuletea surprise. Ah, mashaallah, asante. Kwa leo nilikuwa nikitamani nikikumbuka. Na basi Mwenyezi Mungu kajalia kule kukumbuka kwako kumekuja na kumeingia mpaka moyoni mwangu, kasema nikuletee hii. Naam. Kwa hivyo tunaendelea. Kwa hivyo hapa waqul lahuma wala sema nini? Waqul, nasema Allah, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wallahi inatosha kwamba Allah anakupa nasaha hii, inatosha kwamba nini, kukuonesha njia ya kufanya birri liwalidain, wema kwa wazazi wako wawili. Moja katika mambo muhimu sana, dua yako wewe. Hujui rabbi ighfir walidayya inaweza kumuokoa babako kutoka moto akaingia peponi kwa dua zako nyingi, rabbi ighfir walidayya, rabbi ighfir walidayya. Utafurahi wewe siku kwa siku ukaona kwamba dua zako zimesababisha babako kuingia peponi au mamako kuingia peponi, si maskhara. Yani, ikiwa nasaha Mwenyezi Mungu, nasemeni maneno haya na mwakumbuke wazee wenu na mkawa mnasema, na thawabu zake za kwenda kwa wazee. Kila mmoja anapata thawabu zake kwa mujibu wa amali zake duniani, si tunavyojua, sio? Wa laysa lilinsani illa ma saa. Dini inatuambia hivi, surati Wanajmi idha hawa, chini kuna aya inasema nini? Wa laysa lilinsani illa ma saa, binadamu hapati chochote ila kwa ile juhudi yake na amali zake alizozifanya. Ndio. Taib, na hiyo mzee Rabbi ighfir walidayya anapoombewa na huyu mwanawe ni katika sa'i yake. Naam, katika sa'i yake kuwalea na kuwatukuza na kuwafunza ya mema, maadili mazuri, na kuwasomesha Qur'ani na kuhifadhi na kusali na mambo yote haya, mtoto akaweza kuendelea, siache sala. Na pili kwani akawa anavuta bangi, anavuta anapiga unga, bangi, ulevi, matusi, maneno sio na maana. Si huko mtoto huyu na mtoto huyu, huyu kapata malezi mema, huyu kapata malezi mabaya. Na sikwambii yule kila akikua kidogo anaanza, ah, babangu Mungu amlani yule babangu. Kanitupa, hajanisomesha Qur'ani, hajanisomesha chochote, yeye kashughulika na kadha na kadha kadha. Hao hakuna wazee wenye kushambuliwa na kutukana na watoto wao, eh? Sasa je, wewe mtoto ulipata malezi mema, hutaki kumlipa chochote mzee? Waqul rabbi irhamhuma, Mola anatufundisha. Basi hata ikiwa mzee wako hajakupatia mema ya duniani, ukaondokea katika njia iliyokuwa si sahihi, basi pia unapokaa ukakumbuka ukaja ukarudi katika njia ya Mola wako, hata ikawa sio njia ya mzee wako, pia mzee kwa sababu umetoka katika mgongo wake, lazima unataka dua. Usichague ikiwa mzee alikuwa mbaya, ikiwa mzuri, babako aliyekuleta duniani, sababu kubwa ya kuja duniani yeye. Kwa hivyo nusu ya sababu 50% baba, sio? Kwa hivyo anastahiki dua. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Halafu tunaendelea sasa kwa hivyo katika kutaja zile nasaha ambazo zinazokwenda sambamba baina aya hizi kuanzia 22 kwenda mbele Katika Surat Bani Israil na zile aya tatu ambazo tulisoma juzi katika Surat Al-An'am aya 151, 152, 153. Tizama yale mambo yaliyotajwa hapa. Tumeona kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuwafanyia mema wazee wawili. Sasa basi kuna linokuja hapa la tatu kabla, lakini hiyo tuendelee kwamba nini anasema hapa aya 25, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura. Maneno haya, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anajua vizuri yale yaliyo ndani ya nyoyo zenu, yale yaliyo nyoyoni mwenu Allah subhanahu wa ta'ala anajua vizuri. Ikiwa nia zenu safi kwa ajili yale unayotenda kwa ajili ya wazee wenu, au nia zenu mbaya, Allah anafahamu. Mola wenu mlezi anajua kuliko nyinyi yaliyomo katika dhamiri zenu, na atakuhisabuni kwa vile nia zenu, kwa nia zenu. Wa ala niyatikum turzaqun, na kwa nia zenu mnaruzukiwa, na thawabu zenu, dhambi zenu zitakuwa kwa mujibu wa nia zenu. Ikiwa thawabu, ikiwa iqabu, adhabu, basi kwa mujibu wa zenu. Naam. Lakini anasema hapa in takunu salihina, kama mtakuwa wema na mkatekeleza maamrisho na nasaha za Mola kwa wazee wenu, salihin, watu wema, mkiwa mtakuwa watu wema, mnafata bilharfi alwahid, kila neno alilotuamrisha Mwenyezi Mungu kwa vile vile unatekeleza, ukawa mtoto mwema, waladun barun biwalidayhi, mtoto au mwenye kufanya wema kwa wazazi wake wawili, kwa wazazi wake wawili. Basi ikiwa nyinyi mko katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu anajua katika nafsi zenu, intakunu salihina, kama alivyoamrisha na mnatekeleza, basi mna thawabu nyingi na atakupeni kwa mujibu wa Mwenyezi. Ndio kusudio hapa maana, wallahu aalam, kwamba mkiwa nyinyi mtakuwa wema mkafuata maamrisho ya Allah, atakupeni thawabu zenu. Mkiwa mnafanya kinyume cha haya, lakini kwa maslaha fulani ya kidunia na vingine, kwa hivyo haya pia kuna iqab, kuna nini. Mnaweza katenda kitu lakini kwa nia mbaya, na ukafanya jambo kwa nia safi kabisa, kwa islah min as-salihin, umekuwa na ukafanya kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, anajua kila kitu. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin, kama mtakuwa wema. Tia mwanzo, iwache peke yake, yote sawa. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina, basi mjue thawabu zenu ziko pale pale. Kinyume na vile, mfano mnafanya baadhi ya mambo, mnapenya kidogo, mnatoka, hamna kufanya kwa islah, kwa kutengeneza na kwa uwema, lakini fanya natubu kwa muda wako, narudi kwa muda wako, jibadilishe uwe mwema mina salihina, jitahidi kama uwezavyo uingie katika mina salihina. Na vipi utamkuta Mola? Fa innahu kana lilawabina ghafura, kwa wenye kurudi kwa Mola, alawabin, wenye kurudi kwa maghfira na nini, kuomba maghfira na toba wakatengeneza, basi Mwenyezi Mungu ghafura kwa hawa awabina. Alawabin, wale watu wanaofanya makosa halafu wakajua njia ya Mola wakarudi kwa toba, alawabin, awabun, awah, pia neno jingine, wenye mbio mbio kule, waanibu ila rabbikum waaslimu lahu, rudini kwa Mola. Haya ni katika maneno ambayo nini ya mtu anatakiwa daima kujisogeza na kurudi kwa Mola wake. Mtakunu awabina, pindipo mkawa wenye, fa innahu kana lilawabina, wale wenye kutubu na kurudi kwa Mola wao, basi hawa watamkuta Mwenyezi Mungu tajidillaha ghafuran rahima, mwenye maghfira, kukupa maghfira na kukupa rehema zake, na radhi zake juu yako. Imefahamika nafikiri aya, Kwa hivyo rabbukum a'lamu bima fi nufusikum In takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura. Halafu kisha aya 26 inasema nini? Hizi aya zote, hii aya iliyokuja hapa 25 hii imekuja kuelezea namna gani zile nasaha za juu katika aya 23 na 24 zitekeleze, na kuna aina mbalimbali za watoto katika utekelezaji wa nini, wa yale majukumu kwa ajili ya wazee wao wawili. Taib, ukitoka hapa unaingia katika jukumu jingine na nasaha nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya 26, waati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil wala tubadhir tabdhira. Waati dhal qurba haqqahu wal miskin wabna as-sabil. Na hapa mara nyingi Qur'ani namna inavyokupa maneno kama haya, wao al-atf na huwa rejea mwenyewe tukatafakar hii aya. Mwanzo umesema waati na wape, waati na mpe, dhal qurba alikuwa karibu na wewe wa nasab, yani jamaa zako dhal qurba jamaa, na mpe jamaa, na kwa jumla bila shaka na wape jamaa pia na mpe jamaa. Waati dhal qurba haqqahu, haki yake, mpe haki yake. Walmiskina bimaana waati almiskina haqqahu, ndio maana yake, sio? Waati dhal qurba haqqahu walmiskina wabna sabil, aina tatu za watu hawa, wape wewe haki zao. Wa mwanzo nani? Dhal qurba. Huyu dhul qurba alikuwa na ukaribu wewe katika nasab, yani jamaa, mjomba, shangazi, ammi, nani, hawa wote hawa dhal qurba wanaitwa katika familia, jamaa. Alafu ya pili miskini, maskini wana haki zao. Ya tatu ibn sabil. Tasema kwa Kiarabu wanasema ibn albalad, mtu wa hii sasa mji huya, mtu wa hapa, hadha ibn Malindi hapa, mtoto wa Malindi. Tayeb, mtu alikuwa hajatajwa pale pake ambapo alipozaliwa na kukua na nini. Haya, huyu mtu yuko njiani, yani katika safari, hayupo la huku wala huku, lakini ndio mtu wa njiani, ibn sabil, bimaana msafiri. Msafiri mara nyingi anakatikiwa, anaweza kuja mtu na kipande hizi za gazi barabarani, nchi za nje huko, majia marefu, unatoka nchi moja kwenda nchi ya pili, watu wanasafiri kwa magari, ma petrol station njiani, unakuja unasimama na kumta mtu ana gari zuri jipya, bwana yake nimekatikiwa bwana, pesa kwa sasa yako nataka basi petroli ya kunifikisha nyumbani, nataka mfano dirham 100 au 50 au ngapi, anakuambia mtu shetani hapo unafikiri atakuacha? Mimi sina gari kama yake. Sema chuma, gari yangu ikiuza hata nusu ya bei ya gari yake haifiki, bado nimpe shilingi dirham 50 au rial 100 au ngapi Saudia. Unatoka kwa mfano unatoka Maka kwenda Jida au unatoka pale popote pale, bwana samahani, mimi mwenyewe pia nahitaji, unamtoa na kumbe unazo tele. Humjui mtu. Ibn Sabili hii ana haki yake kwako wewe. Watu wengine wanaitumia fursa hii. Naam, watu mirogi tetele wamejaa. Utamkuta mtu bwana, nimekatikiwa sina petroli bwana, pesa zangu nimeibiwa njiani, nimezini chochote kile, atakwambia imebidi gari itengeneze. Si haya, unampa, mpe, sikaomba mpe. Kwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kaja mtu na farasi nzuri, kavalia vizuri, bwana nataka chochote, akamwambia ya Rasulullah, huyu mtu tajiri, mtu ana uwezo, unampa? Akamwambia la, nimempa kwa sababu kaniomba. Kule kuomba kunataka jawabu yake, jawabu yake toa mfukoni umpe. Anastahiki hastahiki, mwachie Mwenyezi Mungu. Wewe umetoa, unataka nini? Si unataka thawabu? Khalas, thawabu yako ziko pale pale. Iko yeye kafanya urogi, khalas, na yeye atapambana na Mwenyezi Mungu kwa kukaa kunini kwa kata tu mikono, anasema kwa nini kutaka kuwadhulumu watu na kuwanyang'anya kwa njia za ujanja? Hiari yake. Wewe toa kwa sababu kakuomba. Kama huna ambia sina, kila mtu na nakuja haya kwamba kama huna tena hapa chini nakuja, lakini wacha tuzame kwamba hawa wana haki zao. Dhal qurba mpe. Sheikh Sharawi anasema hawa dhal qurba kama unaweza usije ukampa. Anasema watu wema zamani hawatoi katika zile za sadaka za zaka.
Hawatoi katika zaka, sema hizi watu wa mbali, huyu mtu wangu, huyu ana haki yake kwangu, njoo chukua katika zangu hizi, na unampa zaidi. Ikiwa zaka wewe unatoa 40,000 40,000, 30,000 30,000 kwa watu uliowapanga wanaostahiki, huyu naambia bwana, hizi 200,000 zako. Dhul qurba haqa, hii kipande hiki unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Dhul qurba usifanye sawa sawa na mpita njia maskini yule unampa zaka kwa kiwango ulichomwekea kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Allah akasema ati dhul qurba haqa. Halafu baada ya kutaja dhul qurba ndo kaja step ya pili ndo na miskini. Sasa unacho kimoja utampa dhul qurba la maskini? Pale inakuwa kile ndo kile kile ulichokuwa nacho ndio utampa dhul qurba kwanza. Maskini wa ibn sabil, na mpita njia. Mpita njia yuko safarini, anakatikiwa, hana, anazo kweli nyingi kule mpaka hata zifike kwake na anahitajia leo, mpe. Naam, toa. Wala usifikiri huyu kana ukachunguza huyu vipi huyu, kweli huyu maskini kweli anahitajia. La, ukiingia huko tena shetani ndio hakuacha, sio wewe toa tu. Ila ikiwa mtu anajulikana wizi, nyang'anyi, pende nini, huyo hastahiki. Lakini mtu maskini anakujia bana mikadha kadha, yani mtu unamjua kidogo tu, usiingie ndani sana. Dini kitu kimoja muhimu kwamba usitie shaka katika kila jambo mpaka kugundua hii kweli. Hata Saidna Umar siku moja anaambia maji alimwagika akamwingia mtu katika nguo yake, anapiga kelele, atakuuliza e bwana, haya maji machafu au mazuri? Kama usimwambie, nenda zako kasali, hata ikiwa machafu. Usitie shaka katika jambo. Tazama dini ilivyokuwa nyepesi ila hadha alhad, mpaka kufikia hali kama hii. Kwa hivyo hapa wa ati dhal qurba haqqahu, haki yake. Na hii wewe kama utatoa katika isichokuwa zaka kingine extra ziada ukampa dhal qurba, unaingia katika nini? Katika ihsan. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Tuposoma aya innahum kanu qabla dhalika, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa muhsinin, watu wenye kufanya mambo yote ya ibada kwa ihsan. Kanu qalila min al-layli ma yahjaun, walikuwa kilala kidogo tu. Wa bil ashari hum yastaghfirun, usiku sana wanaleta istighfar kwa wingi. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal ma'lum, na katika mali zao wana haki za wenye kuomba na wale walionyimwa, waliokuwa maskini, hali zao ndogo. Hapa fi amwalihim haqqun, sio ile haqqun ma'lum iliyotajwa. Haqqun ma'lum ile ndio zaka ile. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisail wal mahrum, hawa wanatekeleza ile zile wajibati za kupeleka peponi. Inna al-insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu khairu manua ila al-musallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, bila nusu katika mia, lisail wal mahrum. Hii tekeleza, toa zaka kwa kila mwaka kwa mujibu wa pesa zilizokaa mwaka mzima. Idha hala al-haul wa balagha an-nisab, imepita mwaka na imefika kiwango cha kutolea zaka, toa haki maalum. Kile kilichobakia waachie almuhsinin wenye kufanya kazi hiyo. Almuhsinun hawa wa fi amwalihim haqqun, hakuna maalum kwa wao. Haq, naam, haki yako ya Rabb, zote umenipa wewe, na mimi nitatoa nijikurubishe kwako, nifanye kila kitu kwa uwema, kwa hali ya juu, kwa ihsan. Ndio kwa maana kila neno linakuja hapa maalumu ina maana yake, hapa bidun maalum ina maana yake. Wa fi amwalihim haqqun lisail wal mahrum. Lakini hapa katika hii nasema wametanguliza sail wal mahrum wa ibn sabil, imetangulia nini? Dhal qurba. Ina maana dhal qurba wana haki zao, usiwatie katika zaka. Ukiwatia katika zaka khair ala khair, lakini kwamba zaka unaweka na kitu unacho Mwenyezi Mungu akujalia neema, alhamdulillah, wape, wala usini tabu. Kuwapa jamaa una thawabu double, thawabu ya kutoa ile sadaka na thawabu kwamba nini, umejenga undugu katika ukoo, rabita qawia katika aila, na unapendeka. Wallahi, njoo tazame kutokezee jambo, wote watakuzungukia kwa ajili katika kukupa msaada. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeonesha ile nia yako safi, mapenzi yako juu yao, unawapa ulichokuwa nacho. La, wallahi hawakutupi kabisa.
Wewe utapokuwa siku na shida au utapokuwa na jambo lako, jambo la kheri, jambo lolote lile unakuzungukia kwa wingi. Ah, aibu mimi siende itakuwaje? Na wanafunga safari atoka mtu Pemba anapanda boti kwa ajili ya nini? Eh? Au atoka Dar es Salaam au atoke wapi, yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wema wako unaofanyia. Kama hizi nasaha za Mwenyezi Mungu zinatekelezwa, mjue kwamba mambo khairati nyingi zinatengenezeka. Najenga ule undugu wa hali ya juu kabisa katika jamii. Waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Sasa hizi zinapotoa haki zao, lakini pia wakati huo huo usio unatumia ovyo ovyo, wala tubadhir tabdhira, wala tubadhir tabdhira, wala usitumie ovyo kwa fujo. Matumizi yote yalikuwa si ya lazima, yalikuwa si ya dharura, yalikuwa basi ya nyongeza nyongeza pia ambayo hayana faida nyingine. Jambo lenye faida, kitu cha shilingi 20,000 sijui nitanunua cha 40,000 kizuri zaidi kwa maslaha zaidi. Hiyo yote katika tabdhiri. Hiyo tabdhiri, jambo lolote unalifanya ikiwa halina faida kwako, fujo, yani kutumia fujo kwa jambo lisilokuwa na maana inaingia tabdhiri. Alau kwa jambo lenye maana inakuja neno israf, wala tusrifu wakulu washrabu wala tusrifu. Atabdhir ina ubaya zaidi katika utumizi kuliko israf, wallahu aalam. Atabdhir inakupeleka wewe kwenye kutumia kuanzia mambo yasiokuwa na maana, mambo yasiokuwa dharura, mpaka mambo ya haramu yanaingia katika tabdhir. Kwa nini? Kwa sababu kalinganisha aya inayofuatia, wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wabadhirifu hawa watumiaji ovyo kwa njia haramu, kwa njia ya upuuzi, kwa njia ya fujo, kwa njia ya mambo yasiokuwa dharura, eh? Hawa mubadhirina ni shetani wanaotumeza, kwa sababu shetani anapenda wewe ufanye vile. Shetani anataka kukutia katika makosa, eh? Shetani ndio sababu ya kuwatia watu matamanio makubwa ya mambo ya anasa zaidi kuliko yale ya dharura. Utaona mtu anapoteza mapesa chungu zima kwa ajili ya nini? Vitu visiokuwa na maana sana. Na kuna watu hivyo wameshazoea chochote kile kakiona mbele yake hapo hapo bila kufikiri, toa pesa nunua, si anazo pesa mfukoni, nunua, chukua, alafu baadaye amejuta kununua baadaye. Hakuna maana kitu basi bure, basi umenunua kwa sababu umekiona mbele yako, roho imetamani. Nafsi ina nafsi la amaratun bisu. Kwa hivyo lazima tu kabla nafsi kutamanisha, peleka kwenye akili. Je, iko haja mimi kununua? Je, kiwango hichi pesa hizi siwezi kutumia kwa jambo lilokuwa muhimu zaidi, eh? Kwa hivyo hapo inakupeleka katika nini? Katika kauli kwamba tabdhir ni kitu kinachochochezwa na shetani, inabadhirina kan ikhwana shayatin. Ikhwan, na unakuta ikhwa, akh ikhwan na akh ikhwa, rabita inapokuwa nguvu zaidi, ukatoka kwenye nasab mpaka ukaingia kwenye iman na aqida, ukawa ndugu yako Muislamu, inageuka na kwa ikhwan la ikhwa. Innama almu'minuna ikhwatun, hii rabita qawiya, sio la yurbituka nasab faqat, nasab ma'a din. Innama almu'minuna ikhwa faaslihu baina akhawaykum. Kwa hivyo ikhwan shayatin, shetani ndugu zake shetani, mtu akwambia. Kwa hivyo tabdhir, usiseme kutumia kwa malaki na maelfu na mamilioni, la, hata kwa 50 na 100, ikiwa jambo la haramu, kama nilivyosema siku zote, mfano wa sigara, wataanza kupiga kelele wavuta sigara kama sigara tabdhiri, hata ikawa kisigara kimoja. Jana nilicheka tulikuwa pahala, jamaa anataka kutoa simu mfukoni, vipande viwili vya sigara nusu nusu vimedondoka. Sema shetani, mpaka mfuko wa kutia pesa na simu, basi vipande vya sigara vimetiwa ndani. Hatari wallahi. Kwa hivyo hapa, hebu niambie, usi ikhwan akhu shaitan huyu si tabdhir? Wallahi moshi unaotoka, wallahi wakati mwingine unasali na mtu mara ngapi, wallahi nataka kuikata sala niende nyuma kwa harufu ya mdomo unanuka sigara katika sala. Hebu niambie, wewe unasoma Qur'ani, maneno ya Allah, katika mdomo uliokuwa mchafu unanuka sigara. Hebu ipe heshima Qur'ani, ipe heshima, yape heshima maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani wewe huna time ya kukaa ukavuta sigara na kupoteza na kujidhuru nafsi yako. Maradhi chungu zima ya kila aina ya kensa. Nakumbuka siku moja zamani, zaidi ya miaka 35 nyuma, nilikuwa nikimsikiza Sheikh Kishk wa Misri, anasema sigara haram, la dharar wala dhirar, basi inakutosha ukikaa ukifikiria, usijidhuru wewe wala usiwadhuru wenzako, na sigara inakujidhuru wewe na nadhuru wenzako wanakuwa karibu na wewe. Anasema sigara athbata al-atibba, madaktari wamethibitisha kwamba inasababisha more than 297 types of cancers. Hii nilikamata kichwa mimi miaka hiyo. Sheikh Kishki rahmatullah alayh anasema zaidi ya aina ya kensa 297. Ikiwa hiyo ni kweli maneno anasema Sheikh Kishki, mimi nanukulu maneno ya Sheikh Kishki, Abdul Hamid Kishki. Lakini je, mpaka sasa wamegundua mangapi mengine maradhi? Alikuwa akizungumzia habari ya sigara. Kwa hivyo hapa inalubadhirira kana ikhwani shayatini, ni shetani. Ukiona unatumia ovyo, basi ujue shetani kishakuvaa wewe, kisha kudanganya, kisha kupeleka kwenye tabdhir, kwenye kupoteza pesa. Wakana shetanu lirabbihi kafura, shetani lirabbihi hajasema kafira. Tizama kauli kafura ina uzito zaidi kuliko kafira. Kafura kwa sababu ukisema kafir, kafir inakuwa nini? Kafiri yeye mwenyewe tu, lakini kafura anamtokomeza na mwenziwe katika ukafiri. Hiyo ndio maana yake kafura. Masala ya al-ukhuwa katika dini, turudi tena hapa kauli, nimesahau kisa cha Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu. Mus'ab ibn Umair huyu alikuwa kijana mudallal katika Makka kabla Uislamu, alikuwa kijana akionekana alikuwa the talk of the town, maana akasema watu wote wanamshangaza. Ukimwona sasa hivi kavaa nguo mara pili, umuone nguo zile, farasi wake special wa kupanda anapopanda tajiri, mamake ana pesa nyingi sana. Na huyu mtu awal safir, balozi wa mwanzo wa Uislamu, awal rasul li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, awal mjumbe wa Uislamu alimpeleka Mus'ab bin Umair Madina kwa ajili ya kuwafunza watu kabla ya kuhajiri Mtume. By the time alipohajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, nusu ya Madina ishakuwa Waislamu. Hakuna nyumba ila baba Muislamu, mama Muislamu, mtoto Muislamu. Subhanallah. Mus'ab bin Umair kafanya kazi kubwa. Huyu imefika hadi siku za umaskini, huyu mtoto alikuwa mudallal, akidekezwa Maka na akipendwa kwa uhensamu wake na mavazi yake na farasi wake. Huyu mtu anasema anakwenda mpaka anavaa ngozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba, undhuru kaifa faala al-imanu bi akhikum, neno akhi, undhuru kaifa faala al-imanu bi akhikum, tazama imani imemfanya nini akhikum. Na siku alipokufa shahidi katika vita vya Uhud, anafunikwa na guo, akifunikwa miguu uso unaonekana, akifunikwa uso miguu inaonekana. Analia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo Mus'ab ibn Umair mlikuwa mkimjua nini wakati wake, lakini kaiuza dunia kwa ajili ya akhera. Mus'ab ibn Umair huyu Mus'ab ibn Umair katika vita vya Badr, ndugu yake katika ushirikina. Na Mus'ab ibn Umair mara mamake alimfunga sasa, sikimbia si hajir akasema utanifunga usiari yako kama Saad bin Abi Waqqas hivyo hivyo, kazuiliwa na kufunga. Sasa anambia sitokula mpaka kufa kwangu itakuwa ar kwako, watu waseme zaka. Kamua mamake kwa sababu ya kusilimu kwake, kamwacha asile mpaka kaambia, wallahi mama, usile kufa utapata roho nyingine, uwe hata roho 100 ukiwa nazo, mimi siachi. Kakata tamaa. Au sijui Mus'ab huyo. Basi Mus'ab bin Umair katika vita ya Badr kwa upande wa Uislamu, anamuona ndugu yake Abu Aziz amefungwa, amekamatwa na Ansari moja katika nini, katika mateka 70, moja alikuwa Abu Aziz ndugu yake Mus'ab bin Umair, na huyu alikamatwa na moja katika masahaba Abu Yusr. Anaambia Abu Yusr, anaambia mfunge uzuri kamba yake huyu, mamake ana pesa nyingi huyu, mamake ana pesa nyingi huyu. Ha, Abu Aziz anashangaa na staajabu, ndugu yake mwenyewe anamtokomeza katika nini, mfunge uzuri asije akakimbia huyo, mamake ana pesa nyingi, atatoa ransom nyingi, atatoa fidia.
Akaambia hadha ahadhi wasatuka li akhik, ahadhi wasatuka li akhik, haya ndio maneno yako unaohusia kwa ajili ya ndugu yako ya Musa. Akaambia nini? Hadha akhi dunak, hadha akhi dunak, huyu ndugu yangu sio wewe. Nasab kaukataa, lakini ukhuwa katika nini? Katika dini. Tuendelee kuwa katika masala ya nini? Inna almubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shetani daiman kana na yuko daiman hali kama hiyo, na shetani ni daiman yupo katika nini? Kumkufuru Mola, kufanya mambo kwa ajili ya kuwatokomeza watu katika kufra, kafura. Nafikiri tutasimama hapa inshallah, bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.